Kuna watu ambao wanajua sana kulaumu wa dhambi, wanajua kunyosha mikono, wanajua kusema hafai kabisa, sijui anafanya nini na nini, kwa sababu tu dhambi yake imejulikana pengine hadharani. Lakini mimi nikwambie, karibu ya watu wote kuna ambao wamefanya dhambi za siri ambazo Mungu aliwasitiri, hakuruhusu waonekane, akawaficha. Lakini CCTV ya Mungu iliona, lakini Mungu akaamua tu kulinda tu, hakuruhusu ukamatwe. Sasa kutokukamatwa kwako kusikupe jeuri ya kuwaona wale waliokamatwa kwamba ni wadhambi mno. Ujue tu ni huruma ya Mungu, ni Mungu tu alikuhurumia. Tena ushukuru, tena uwe mnyenyekevu, kwa sababu Mungu angeamua wale wote waliotenda dhambi waonekane, kuna watu ambao wasingekuwa na heshima walizonazo sasa hivi. Kwa hiyo uwe mpole wakati unapoonyeshea watu wa dhambi kidole, ujue pia na wewe ni mkosefu. Tena uombe na umshukuru Mungu pia kwa kukusitiri. Amekusitiri kwa mengi, angeruhusu yaonekane, ye. Watu wangezimia, lakini Mungu hakuruhusu. Kwa hiyo kutokukamatwa kwako kusikupe jeuri. Na kutakia siku njema.